Tumeweza kuyafanyia kazi kwa kiasi mawazo hayo. Kwa kuanzia mwezi Januari mwaka huu 2024 tumeanza kutekeleza sera ya elimu iliyoboreshwa inayojielekeza katika kuleta mageuzi makubwa vijijini kupitia elimu. Miongoni mwa maboresho tuliyofanya ni kuweka msisitizo kwenye elimu ya ujuzi ili wanafunzi wakihitimu wawe na uwezo zaidi wa kuchangia katika jamii zao na pia kutumia fursa zilizoko katika jamii zao. Ili tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu na kuleta mageuzi vijijini, ni lazima tuwe na vijana ambao pia wana elimu ya ufundi, ujuzi na mafunzo ya stadi za kazi. Kwa kuzingatia dhana ya mageuzi vijijini kwa maendeleo ya watu, serikali inaendelea kuboresha huduma za jamii na kuboresha miundombinu kote nchini tena kwa kasi kubwa. Kwa mfano, amesema Balozi Sokoine hapa Monduli, kuanzia mwaka 2021 tumeweza kujenga shule ya msingi ya Imairete hapa Monduli Juu, lakini pia tumejenga shule ya sekondari Meserani, shule ya sekondari Mswakini na shule ya sekondari Lepurko. Tanisamee majina ya Kimasai, ulimi wangu mzito kidogo, ambayo imefunguliwa hivi karibuni na tayari wanafunzi 40. Hii ni shule nzuri ya ghorofa iko huko na uwezo wake ni mkubwa, lakini kwa sasa ina wanafunzi 40. Na hapa niwaombe sana ndugu zangu wa Kimasai, pelekeni watoto kwenye ile shule ili ikatumike kikamilifu. Kwa hiyo na wanafunzi 40 wanaoendelea na masomo yao hapo shule. Shule hizi zote ni za bweni, zile za sekondari. Na ili kuhakikisha lishe bora kwa watoto wetu, serikali inatumia takriban shilingi bilioni 7 kwa ajili ya chakula kwenye shule hapa Monduli. Kwa hiyo hiyo ni kuenzi mawazo ya mzee wetu. Ndugu zangu, kwenye hili la elimu kwa maendeleo vijijini, nafahamu kwamba hayati Edward Sokoine alitoa eneo lake kwa kanisa Katoliki ili pajengwe chuo cha ufundi au Vocational Training Center. Lengo lilikuwa chuo hicho kisaidie kuleta mageuzi hapa Monduli Juu. Hata hivyo, hadi sasa chuo hicho hakijajengwa. Hivyo nitoe rai kwa kanisa kutimiza azma hiyo ya hayati Edward Sokoine ili nacho kichangie maendeleo ya eneo hili. Kama kuna mkwamo wowote, na waomba tuwasiliane kupitia mkuu wa mkoa ili tukwamue na chuo hicho kiweze kujengwa na tutimize azma yake. Wenzetu wanasema better late than never. Bora tumechelewa miaka mingi baada ya kuondoka kwake, lakini kuliko kutokufanya kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane tuweze kujenga chuo hicho. Nilikuwa naangalia nukuu za mzee wetu huyu na nikakutana na nukuu inayosema taifa lenye afya na elimu ni taifa lenye nguvu kisiasa na kiuchumi. Na hii ni nukuu ya tarehe 23 Januari 1980. Sasa kwa upande wa elimu nimesema, na kwa upande wa afya niseme tu kwamba kuna kituo cha afya kimejengwa katika kijiji cha Nafco, kata ya Lolkisale. Pia tuna mpango wa kufanya ukarabati wa hospitali kongwe za wilaya ambao utahusisha majengo pamoja na vifaa tiba pamoja na kuleta wataalamu wa afya. Kwa hiyo Monduli oye! Amezungumza Balozi Sokoine kwamba serikali inafanya pia kazi ya kurahisisha usafiri, na nataka nikubaliane naye na niseme mbele yenu kwamba kweli tuna mpango wa kujenga barabara hizo, na katika bajeti tunayoipitisha mwaka huu kwa mwakani, fedha za barabara hizo zitakuwepo ili kuendeleza ujenzi wake. Lakini kuhusu maji, ni kweli kuna mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya bilioni 20 utakaoleta maji kutoka jiji la Arusha na kusambazwa kwenye vijiji 13 vya Monduli. Pia tuna mradi mwingine wa maji unaohusisha vijiji 4 vya Makuyuni, Naiti, Mbuyuni na Losimiongori ambao una thamani ya bilioni 7. Monduli oye! Ndugu zangu, somo jingine tunalolipata, hayo niliyomaliza ni kwa upande wa masomo ya huduma za jamii kwa watu na kufanya watu kuendelea na kukataa kuishi kwenye mazingira duni. Serikali tunajitahidi kufanya ili kuwatoa watu watoke huko. Lakini somo jingine tunalolipata katika maisha ya hayati Edward Sokoine ni kuhusu kuwajibika. Swala hili limezungumzwa na wengi, na kwa kweli hayati Sokoine alisisitiza sana kwenye hotuba zake na kulisimamia kupitia matendo na mienendo yake kama kiongozi. Na hapa nimeona nukuu nyingine ya tarehe 26 mwezi wa 3 1983 ambayo ilisema, tunapozungumzia juu ya dhana hii ya kuwajibika, inabidi kwanza sote tukumbushane kwamba uongozi ni dhamana. Kuwajibika maana yake ni kiongozi kukubali kutumia dhamana ya uongozi aliyopewa kwa maslahi ya umma na taifa. Hiyo ndiyo nukuu yake ambayo nimependa niitumie pia katika maelezo yangu. Hasa hapa nataka kusisitiza kusimamia maamuzi ya serikali, kwamba uamuzi ukifanyika ndani ya serikali, kinachofuata ni utekelezaji, na viongozi wa serikali ni lazima watekeleze uamuzi kama ilivyofikiwa, hata ikibidi wao wawe mfano kwa wengine. Hapa tunapata mafunzo au tunaangalia kazi pamoja na mambo yote aliyoyafanya, lakini kazi tatu kubwa alizifanya kwa umahiri mkubwa. Moja ni kazi ya kusimamia ukombozi kusini mwa Afrika. Alikuwa na mchango mkubwa kwenye kusimamia ukombozi kusini mwa Afrika. Lakini la pili, kwenye vita ya Nduli Idi Amin, akiwa waziri mkuu wa serikali, alisimama vyema na serikali kuhakikisha tunakwenda kumpiga Nduli. Na la tatu, swala la operation uhujumu uchumi. Pamoja na lawama zote, alisimama na akasimamia maagizo ya serikali. Kwa hiyo hapo tunapata mafunzo kwa mzee wetu huyu. Hayati Sokoine alisisitiza uwajibikaji kupitia matendo yake kwenye uongozi kama nilivyoeleza, lakini pia alisisitiza kupitia hotuba na nasaha mbalimbali alizowahi kuzitoa. Msisitizo huu unaweza kubebwa na ile kauli yake iliyosema kuwa kama nchi ni lazima tuweze kusimama kwa miguu yetu wenyewe, na huko ndiko tunakoelekea. Tunajitahidi tuweze kusimama kwa miguu yetu wenyewe. Kama viongozi lazima tutambue kuwa nafasi tulizonazo ni dhamana na tunawajibika kwa mamlaka iliyotuteua inayosimamiwa na wananchi tunaowahudumia. Na inamaanisha au ina maana tunatakiwa kuwa wafuatiliaji wa karibu wa masuala yote katika maeneo yetu na masuala yote ndani ya dhamana zetu. Kama viongozi tunatakiwa kusimamia masuala yaliyokubaliwa na serikali na kufuatilia kuhakikisha yanatekelezwa kwa wakati na kama ilivyopangwa bila kuyumbishwa, kulegeza au kupindisha maelekezo hayo. Tunawajibika kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na jamii kwenye maeneo yetu. Ni jambo la kusikitisha kwa baadhi ya viongozi kutotambua dhamana walizonazo. Badala ya kuleta utulivu na maelewano kati ya serikali na jamii, wanatumia nafasi zao kuleta uchonganishi kati ya jamii na serikali. Hayati Edward Sokoine alilikemea hili kwa maneno na vitendo, na alitumia utashi wake wa hali ya juu kuimarisha mahusiano kati ya serikali na jamii aliyoiongoza na kuiwakilisha. Na mkusanyiko leo wetu hapa wote unatuonesha kwamba hayati Sokoine alilifanya hivi kwa vitendo, na ndio maana leo kuna tenti zinafika 6 na zote zimejaa watu hapa, kwamba aliowawakilisha walihisi kweli amewawakilisha na kweli huyu ni kiongozi wao. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, sasa kwa heshima naomba mniruhusu kutumia Mkusanyiko wetu huu nizungumzie kidogo kuhusu masuala ya mafuriko ndani ya nchi yetu. Na tumepata taarifa hapa kwamba hata Arusha tumepata mafuriko, lakini bado athari za mafuriko zinaendelea kuonekana. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba wakati wa hotuba yangu ya mwisho wa mwaka 2023, mwaka jana, nilikumbusha tahadhari iliyokuwa imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba kuna hatari ya mvua za El Nino. Mvua hizi zinazochagizwa na El Nino zinaendelea. Hata jana mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari nyingine ya mvua kubwa katika mikoa 14 ikiwemo maeneo ya visiwani, pwani na kusini mwa nchi yetu. Kabla ya leo tayari kuna maeneo yaliyoathiriwa na mvua kubwa, na mvua hizo zinatabiriwa kuongezeka au kuongeza hatari ya kutokea kwa mafuriko katika maeneo mengine. Hivyo basi, awali ya yote, kwanza na kwa mara nyingine tena, nitoe pole kwa wote waliokumbwa na athari za mafuriko. Wote, Rufiji, Morogoro, Arusha, maeneo yote waliokumbwa na athari hizi. Lakini nitoe pole kwa ajali iliyotokea leo hapa Arusha, ambapo tumepoteza watoto wetu kadhaa kwa uzembe wa dereva. Nitoe pole, poleni sana. Niseme tu kwa ufupi kwamba tangu mvua zianze tumechukua hatua mbalimbali kukabiliana na hali hizo. Hivi karibuni katika eneo la Rufiji hatua za dharura zimeshachukuliwa, ikiwemo serikali kupeleka misaada ya chakula na madawa, kuwapatia hifadhi ya muda walioathirika kwenye maeneo hayo, pamoja na kujenga tents za kuwahifadhi, pamoja na kuwaweka kwenye maeneo ya shule na maeneo mengine ambako wataweza kuhifadhika na kuweza kutumia misaada inayopelekwa. Lakini hapa mkoani wa Arusha pia katika maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Arusha na halmashauri ya wilaya ya Meru, ufuatiliaji wa athari unaendelea na zoezi la kuondoa matope na kusafisha barabara na miundombinu ili zipitike limeshaanza. Aidha, mipango imeshawekwa kuhakikisha vivuko vyote vinavyoathirika vinakarabatiwa. Kwa sasa tunaelekeza nguvu yetu katika kukabiliana na mahitaji ya haraka, na niwahakikishie kwamba serikali chini ya usimamizi wa Waziri Mkuu itachukua hatua zote kurejesha utulivu katika mikoa iliyoathirika. Niwatake viongozi wote wawajibike ipasavyo kwenye maeneo yao kwa kuwafuatilia na kushirikiana na wananchi kwa karibu katika kipindi hiki. Ndugu wananchi, licha ya kuwa baadhi ya maeneo yaliyoathirika ni yale ambayo yamekuwa yakikumbwa na mafuriko ya kujirudia kwa nyakati tofauti, kwa kuwa kiasili ni maeneo yenye mabonde au njia za asili za maji, bado ninaona kuna sehemu kama serikali tunaweza kuboresha. Ni ukweli kuwa hatuwezi kuzuia mvua kubwa na mafuriko moja kwa moja, lakini tunaweza kupunguza madhara na kuimarisha jitihada za kukabiliana na athari za mvua na mafuriko. Kwa hiyo niwatake viongozi wote katika maeneo yetu tushirikiane na wananchi kuhakikisha tunapunguza athari za mafuriko. Hivyo baada ya mvua hizi na hali ya kawaida kurejea, serikali tutafanya uchunguzi wa kina kubaini sababu halisi za mafuriko kwenye maeneo hayo na tuweze kuchukua hatua zitakazoondoa tatizo hili kwa muda mrefu. Ndugu zangu, niwaombe wananchi sasa kwa watulivu na kushirikiana na watendaji wa serikali kwenye maeneo yao. Pia kwa kuwa bado mvua zinaendelea, ni waase wananchi kuendelea kuchukua tahadhari pindi wanapofika sehemu zenye maji yanayotembea, iwe wanapita kwa miguu au kwa magari, ili kuepusha athari zozote zinazoweza kusababisha vifo kwa wananchi wetu. Mwisho kabisa, niwaombe Watanzania kama kawaida yetu Tujitahidi kutoa misaada, kuwaombea na kuwafariji wenzetu waliopatwa na kadhia hii ya mafuriko. Kwa viongozi wenzangu, niwaombe tutumie nafasi zetu katika majukwaa ya kisiasa kuunganisha wananchi na kulisemea hili ili wananchi watuelewe na iwe sisi ndio kimbilio lao katika kuwapa faraja na kutoa mwelekeo kwa waathirika wa mafuriko haya. Sasa wakati nikihitimisha hotuba yangu niseme tu kwamba narudia kule kwenye mafunzo ya mpendwa wetu hayati Edward Sokoine kwamba viongozi wetu, mafunzo haya tunayoyapata itategemea sasa namna tunavyotunza kumbukumbu za viongozi wetu. Nafarijika kwamba miezi michache ijayo kitabu cha Edward Moringe Sokoine kitazinduliwa. Hiyo ni aina moja ya kuweka kumbukumbu za viongozi wetu. Sasa kupitia kitabu hiki tutaweza kusoma zaidi kuhusu maisha ya Sokoine, alichofikiri na alichofanya kwa ajili ya taifa letu. Lakini pia tarehe 30 Septemba mwaka jana tulizindua makavazi ya Dr. Salim Ahmed Salim, waziri mkuu wa nne wa nchi yetu, ambayo nayo yamejaa utajiri wa maarifa na taarifa. Wito wangu kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, kama nilivyowaagiza mapema, ni waombe sasa muendelee kutunza kumbukumbu za viongozi wetu na hakikisheni habari zao zinawafikia vijana wengi zaidi, sababu kama nilivyosema, vijana wengi wamezaliwa huku miaka ya mbele na hawana taarifa za viongozi wetu. Namna nyingine ya kutunza kumbukumbu hizi ni kupitia vyuo vikuu kwa machapisho, mijadala au midahalo mbalimbali. Sasa nihitimishe kwa kuwashukuru wote mliojitokeza kushirikiana na serikali na familia ya Sokoine hapa Monduli na kuwatakia safari njema mnaporudi makwenu. Tuendelee kumwenzi Edward Moringe Sokoine kwa kufanya kazi kwa bidii, maarifa na uadilifu mkubwa. Sote tuwajibike daima kama taifa na mtu mmoja mmoja tuweze kusimama kwa miguu yetu wenyewe. Kabla kuhitimisha kabisa, kuna maombi yametolewa. Ombi la kwanza ni kuhusu barabara ya Arusha, Central Arusha, lakini pia pamoja nalo kulikuwa na ombi la kipande cha ardhi kutoka kanisani. Maombi yote mawili yaliwasilishwa na mkuu wa mkoa. Nataka niseme mkuu wa mkoa na yachukua, sitaweza kuyatolea maamuzi hapa, na yachukua nikaangalie, halafu tutawasiliana. Lakini ombi jingine lilitoka kwa Balozi Sokoine kwamba lile bwawa mzee wetu alilolianza na karibia kufunikwa, twende tulifanyie kazi. Nataka niwahakikishie wana Monduli hiyo kazi tunakuja kuifanya. Lakini mwisho kabisa nishukuru sana kwa zawadi ambayo familia wamenipatia. Nashukuru sana sana. Na baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasalimiana sasa na viongozi wa dini. Asante, naomba tukae. Kinachofuata hivi sasa Ni kitendo cha kwenda kubariki kaburi kitakachofanywa na viongozi wa dini. Kwa maana hiyo, kwa heshima na taadhima, tungeomba viongozi wa dini mtangulie sasa kwenye eneo la kaburi. Lakini kule pia kutakuwa, baada ya tukio hilo la viongozi wa dini kubariki kaburi, kutakuwa na kitendo cha viongozi kuweka mashada ya maua katika eneo la kaburi, tukiongozwa na Mheshimiwa kiongozi wa dini Kardinali Pengo. Na yeye atatangulia kwa sababu kutakuwa na msalaba pale. Lakini baadaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama zetu kwa maana ya wajane wa hayati Sokoine, watoto na wakwe, lakini pia tutakuwa na wajukuu wanaweka maua kwenye kaburi. Watafuatiwa na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Sumaye, Comrade Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, Mheshimiwa Waziri Simbachawene na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Arusha. Wengine tutawataja baadaye. Sasa tukiacha ile itifaki ya juu kabisa, wale wengine tutangulie. Wengine tutangulie sababu Mheshimiwa Rais tutamuomba sasa aje baadaye. Sisi wengine tutangulie. Mzee Kinana tutangulie. Mzee Sumaye pale. Hapa mbele tusubirie. Nyinyi mbele mtaenda na mheshimiwa.
Ashe tolosho lang le Tanzania, kinchoru naboisho ninchori osotua. Tamayiana orais le Tanzania, Mama Samia narikito nkishu. Tamayiana nkopir pooki erikore, wenchama ang sidai e CCM. Ashe Enkai amu itareto yiok, ayie itabawua yiok ele kekun. Kirrep enkarna ino nikilepunye, amu tenkaraki iyie kitii ene.
Waheshimiwa viongozi, tusikilizane. Yule ambaye hatujamtaja asiinuke. Eneo ni dogo mno, ni finyu sana. Ndio maana tumeanza na hao niliowataja, wengine tutakuja kufuata baadaye. Ambao hatujamtaja tunaomba ushirikiano, asiinuke.
Sokoine shujaa, shujaa wa Afrika. Mama Samia shujaa, shujaa wa Afrika. Sokoine shujaa, shujaa wa Afrika. Mama Samia shujaa, shujaa wa Afrika. Kilimo kwake ilikuwa njia, shujaa wa Afrika, kuwakomboa Watanzania, shujaa wa Afrika. Umasikini isiwe tabia, shujaa wa Afrika. Huu ni ukweli mimi nakwambia, shujaa wa Afrika. Ulifanya mengi njema tabia, shujaa wa Afrika. Ukupenda uzembe, ulipenda jembe, shujaa wa Afrika. Ulimtanguliza Mungu na sala, shujaa wa Afrika. Uadilifu kwako ni tabia, shujaa wa Afrika. Tutakukumbuka Sokoine kwa mengi mazuri uliyoyafanya: mapambano dhidi ya rushwa, uhujumu uchumi, kujitosheleza kwa chakula, soko la ndani na kujitegemea.
Hivi baba Sokoine Edwardi, tutakukumbuka navyo baba. Yeah. Yeah. Wamepita wengi kaja mama, wamepita wengi kaja Mama Samia, wamepita wengi kaja mama, shujaa wa Afrika, ni mpole yeye wa tabia, shujaa wa Afrika, yeah. Kilimo BBT kanipatia, napata mia, shujaa wa Afrika, yeah. Mama Samia, mama popote unaponisikia, nichukulie ndege kia, nikatazame mikia, Serengeti pundamilia. Naipenda nchi yangu sababu ya mama, nazilipenda nchi yangu sababu ya mama. Yepa Royal Tour inakuwa, minajua, anajua mama, shujaa wa Afrika, yeah. Mwongoza njia mama, ushatiania BBT kuangazia, kilimo kukuchanua, webashe palilia, vijana kupata mia, bashe kilimo kukuchanua, vijana kumuenzi Sokoine, vijana tupate na mane, tuijenge na nchi yetu. We love you Sokoine, Sokoine,
Sokoine shujaa, shujaa wa Afrika. Mama Samia shujaa, shujaa wa Afrika.
Mama Samia, hey, yeba, Sokoine,
Sokoine shujaa, shujaa wa Afrika. Mama Samia shujaa, shujaa wa Afrika.
shujaa, Mama Samia, hey, yeba, oh, oh. Patenga on the
Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari anaelekea katika eneo la kaburi hivi sasa. Moja kwa moja atakapofika, basi waomba viongozi wa dini waendelee na ibada ya kubariki kaburi.
Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili katika eneo la kaburi moja viongozi wa dini kwa itifaki ya kubariki kaburi.
Msaada wetu u katika jina la Bwana. Tuombe. Ee Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Upende kulibariki kaburi hili. Umweke malaika yako mtakatifu alilinde. Umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Sokoine anayelala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Baba, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wa mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amin. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, utunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, raha ya milele umpe Bwana, milele umwangazie, apumzike kwa amani. Naomba sasa nirudishe maiki kwenye itifaki ya serikali kwa ajili ya kuweka mashada. Natangaza.
Wa kwanza atakuwa ni Mhashamu Kardinali Pengo. Shaweka brass band, kama mnanisikia, kila tukiweka shada la maua tunaweza kupiga fanfare. Amemaliza kardinali, nisogee huku sasa.
Tutafute eneo hapo ndipo watapopita viongozi. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan uende kuweka shada la maua kwenye eneo la kaburi. Nakuomba sasa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, na wewe uende ukaweke shada la maua kwenye kaburi. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wenza asimebaki kule, unajua tukachukua wenza kutokana na muda. Na Mama Mary Majaliwa kwa sababu yupo. Baada ya hapo tutakuja kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Mheshimiwa Salma Kikwete.
Mama zetu wajane wa hayati Sokoine, naomba tuwasaidie tuwapeleke. Watoto wajiandae. Watoto wa hayati Sokoine wajiandae pamoja na wakwe. Watoto pamoja na wakwe. Wajukuu mko wapi? Na nyinyi nafasi ni yenu sasa, wajukuu.
Wakimaliza wajukuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye, mama yupo, atafuatiwa baadaye na Comrade Makamo Mwenyekiti wa CCM Bara Comrade Kinana. Haya, hiyo picha ni maalum. Hawa walikuwa ni walinzi wa hayati Sokoine, na sasa hivi Mheshimiwa Rais anaenda kuweka saini kwenye kitabu. Bado zoezi la kuweka mashada ya maua linaendelea. Anaenda kuweka, zoezi linaendelea. Atakayefuata mara baada ya Mheshimiwa Rais kwenda kuweka saini ni Mheshimiwa Waziri Simbachawene. Viongozi, Waziri Simbachawene atafuatiwa na mkuu. Asante.
Baba mkubwa kama upo kwa wakati staafu. Kapa na hapo pango pia. Yuko wapi huyo hapo?